Sababu gani hawakukuwa kiroho? Mtu anaokuwa kiroho ni yule anaokiri kwa kinywa chake, kila anachokiri kinatendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambia jirani wako, Yesu Kristo ni mshindi kwa maisha yako. Mwambie tena, Yesu anajibu usiku wa leo. Ninaona wageni wawili ambayo walisafiri na nimewaona. Si mnipepe, nimewaona. Mungu awabariki. Mlituacha na mkarudi, lakini tunaendelea sawa kabisa, na nyinyi mko sawa. Kama mko sawa, sasa mjaza viketi vizuri. Kama mko sawa, mwikaa kwa heshima. Kila mtu ikaa kwa heshima. Kama unaona kwamba mambo iko sawa, mtoe hiyo kiketi kitawasumbua, mtoe hiyo kiketi kitawasumbua, kitoa hapo tu. Wachie watu wa kamera wako free. Kimoja tu, hiyo kimoja kiko sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nina moyo ya baba, kumaanisha kwamba lengo langu kuu sisi wote tumtumikie Bwana. Amen. Na sibatishi, ninamtumikia Mungu kwa kweli, na ninazidi pia na wewe umwabudu Mungu kwa ukweli. Kwa hiyo usijidharau kwa kile Mungu ameweka ndani mwako, na usiangalie jirani wako. Wewe mtumikie Mungu kwa kile Mungu amekupea. Amen. Usitumikie Mungu kwa kile ambacho amekupa, ukitamani ya mwingine hautafaulu, kwa sababu kila mtu ana tabia ya mpakaliwa mafuta. Sijue yako ni ipi, uitumie ili Mungu azidi kukubariki. Amen. Nina mtumishi wa Mungu ambaye nina uhakika Mungu atamtumia kwa viwango vya juu, na Mungu atazidi kumtumia kabisa kabisa. Amen. Kabisa, kwa sababu nilipohubiri hiyo mjumbe wa Jumapili wa mtu ambaye ako kiroho, inatakiwa uelewe ya kwamba zawadi kutoka mbinguni ama huduma kutoka mbinguni au toke kwa watu. Chochote kinachotoka kwa Mungu inatakiwa kumtumikia kwa faida ya Mungu. Amen. Na Mungu atajaa na furaha kwa sababu umemtumia vile ulivyomtambua, vile ulivyomwelewa na vile ulivyokubali. Na nikawaeleze kwamba familia moja ambaye walimpokea Yesu na Yesu akaikana pamoja na wao, kwa sababu Yesu alikuwa tena kwa nyumba ya mtu, na huyu dada akamwingia pale, akamimia mafuta, akampaka nywele yake. Lakini Lazaro alipokuwa mgonjwa walimuita Yesu, na Yesu hakukuja kwa sababu ameitwa. Jumapili nitakuhubiri vizuri. Amen. Yesu hakukuja kwa sababu aliitwa na watu, kwa sababu Yesu anaongoja wakati wake ili utukufu umrudie Mungu. Ni kumaanisha katika maisha yetu Yesu anaweza kukataa mikono ya watu kwa maisha yako, uende na wewe wakuache na wakusahau, wakati yeye peke yake anaingia, wanasema pana, hii si kawaida, hii Inatakiwa ufike viwango vya kukataliwa na kusawa na watu, kwa sababu kuja kwa Yesu Kristo, Martha alimfuata Yesu akalia, na kukulia kwake akamwambia wenge kuwa, kwa sababu akili ya Martha ilifika mwisho, na akamchukua Lazaro akaenda kuzika. Maria akili zake zilifika mwisho, alipomfuata Martha akalia. Kwa sababu gani? Walichukua Lazaro na wakenda kuzika, na wakamwambia Yesu, wenge kuweko rafiki yako aingekufa. Na Yesu amenyamaza. Kunyamaza kwa Yesu si kumaanisha kwamba atendi, lakini Lazaro amenuka na Martha akaanza kuongea. Martha akaanza kuongea maneno mengi, na Yesu jibu lake ilikuwa mumemweka wapi? Kwa akili ya watu haviwezekani, kwa sababu tumemzika, tukabeba mawe tukafunga, tumemzika na siku imefika nne, tumemzika na alianza kutoa harufu. Haviwezekani, haviwezekani, haviwezi kuwezekana. Jibu la Yesu Kristo, mumemweka wapi? Hiyo tu. Ukijua mahali uliweka Lazaro, utamuonesha Yesu, na Yesu akiingia atakurejesha Lazaro. Lakini niliposoma miandiko nikaona Yesu Kristo pia siku sita ili siku ya kula meza ya Bwana imefika, tunaona Martha anashughulikia Yesu, tunaona Lazaro amekaa kwa meza ili wakula na Yesu, lakini Maria akatumia tabia yake, hakuona dhamana ya kile alichokuwa nacho, kwa sababu mtu anapo na tabia ya kupeana aone dhamana ya kile anacho, lakini anaona dhamana ya uhusiano ambaye anaye. Martha alianza kumhudumia Yesu, Lazaro anaanza kula na Yesu, lakini Maria aliona uhusiano ambaye alikuwa na Yesu, ya kwamba ule uhusiano siwezi kuja mikono tupu, siwezi kuja kama wao, kwa sababu hawa wanakuwa kwa jiko, hawa wanaongoja kula, lakini mimi ninataka niache harufu ya utukufu wa Mungu katika nyumba hii. Alipoleta mafuta akampanguza Yesu, Biblia yangu inasema kwamba utukufu ya harufu ya manukato ikasambaa nyumba yote. Unaweza kuwa chombo ambacho utaachilia utukufu wa Mungu katika huduma hii. Utakuwa chombo ambacho utaachilia utukufu wa Mungu katika huduma hii. Inatakiwa jambo unalofanya watu wakubali kwamba Mungu yuko. Haijalishi, lakini chunguza uhusiano gani unayo na Mungu. Ukijua uhusiano unayo na Mungu, hautaona kile unacho ni ya maana. Hautaona mwili wako ni wa maana, hautaona maisha yako ni ya maana. Ndio kwa maana Paulo anasema kufa ni furaha. Kwa sababu ya Yesu hatuna chochote. Kwa sababu ya Yesu ninakubali, kwa sababu kuna uhusiano. Kama huna uhusiano, hautajua thamani.
Inatakiwa umpende. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana jioni ya leo ninakumbuka kijana wangu nilimtoa mbali kwa sababu huduma hii sasa inaanza kukomaa. Amen. Ya sitaki ikomaa na ujuzi mwingine. Inataka vile ninavyolea mwaka huu hautamalizika vile nilivyo. Mwaka huu itamalizika na watoto wa Pastor Dudu wanafanya huduma kulingana malezi ya baba yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kijana wangu alipookoka alikuwa mtu wa kuniambia siri yake yote. Nikupa ushuhuda wake tu. Alikuwa mvuta bange, maisha yote alikuwa nayo ya tudem nini, mnajua hiyo. Lakini alipotamani kusikia mafunzo ilikuwa inamjenga, lakini dhambi iliyoikaa ndani mwake imemfanya mtumwa. Na akazidi akazidi, anaacha, lakini kiu inakuja tena, anakimbia papa, inaanza kuishi tena kiu tena, inakujia kwa nguvu sana. Tunaomba, tunampa shauri, tunamfunza na vile ilivyomwacha. Nadhani siku tulipoenda huko kwao kufanya mkutano, baba mkwe alimwangalia tu akamwambia kwamba hii neema usiongojee tena, itakukujia wakati mwingine. Saa hii vile umekutana na huyu mtumishi wa Mungu, unaongoja nini? Mshikilie, upokee kile kiko ndani mwako. Na kijana akapata akili, akastuka, akasema sasa hivi ninajifuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa kama vile mtu wa kushika kamera hivyo hivi simu, lakini sasa hivi ni mhubiri. Amen. Na nina uhakika kwamba ahubiri kwa kusoma, lakini anahubiri kwa upako. Nipe mene vizuri. Anahubiri kwa upako. Ukiamini usiku wa leo unabarikiwa. Unabarikiwa. Ile neno linalotoka kwa kinywa chake kwa madhabahu haya inaenda kufungua maisha yako. Kwa hiyo mpigie makofi wakati anapopanda kwa madhabahu. Chapia Yesu makofi mazuri. Mupe mic, mupe mic. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi. Mpe hiyo mic ingine hii. Okay. Asante Jehova, Bwana wa majeshi, ninainua jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Kwa upako iliyokuwa kichwani kwangu inaachilia. Umtumie na ufunuo na nguvu na kibali. Mpe ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante, mbarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Amen. Mpige tu Bwana sadaka makofi mazuri jioni leo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kama Mungu amekupa uhai jioni leo, ninataka umpigie tu sadaka makofi. Umshangilie tu Bwana, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Ninapotazama kitabu cha Yoeli 2 inasema kuwa tupige kelele, tupige tarumbeta. Amen. Ili watu wa nchi watoroke. Watu wa nchi wanaweza kuwa magonjwa katika maisha yako, vikwazo, lakini unapopiga tarumbeta, unapopiga shangwe na vigelegele, vinatoroka kwa jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mpige tu Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bila kuponda muda, ninataka usimame kwa miguu na msomi atusome kitabu cha Mathayo 22:29. Kitabu cha Mathayo 22 kuanzia 29.
Kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29. Neno la Mungu inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Amen. Asante Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, ninaita jina lako jioni leo. Tazama, ni wakati wa kusikia neno lako, ninahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu, achilia neema yako, achilia maneno yako katika kinywa changu. Ondoa mawazo yangu, ondoa udhaifu wote wa mwili, unitumie jinsi unavyopendeza. Bwana, ninakuhitaji kupitia neno hili. Yeyote aliyeingia mahali hapa akiwa anajiuliza maswali, Bwana ukamjibu. Yeyote anayeingia mahali hapa kama maisha yake imefungwa, Bwana anafunguliwa. Yesu Kristo ndiye tunakuhitaji ukatende kupitia neno hili, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana sadaka ya makofi. Chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anazungumza baada ya wazee wa kuhani na waandishi, wakati Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha kuhusu ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo ya Mafarisayo ilikuwa kwa ajili ya kuuliza Yesu Kristo maswali, na maswali ambayo walikuwa wanauliza Yesu Kristo ni kwa ajili ya kumtega. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo alikuwa ameshatambua mawazo yao, akawajibu kwamba munapotea kwa sababu hamjui maandiko na hamjui uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kile ninachotazama hapa kuna maneno mawili. Cha kwanza ni maandiko ambayo ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu anaweza kupotea wakati ana neno, wakati ajui neno. Bwana Yesu asifiwe. Na si kupitia neno tu, inatakiwa tena kujua uweza wa Mungu. Kuna wengi wanapotea kwa sababu hawajui uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema munapotea kwa sababu hamjui maandiko, na si maandiko peke yake, tena hamjui uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusoma Biblia inatakiwa ujue uweza wa Mungu. Unaweza soma Biblia hivi lakini haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili Biblia ikuwe na jibu na nguvu, inatakiwa ujue uweza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Masadukayo, waandishi, walikuwa wamejua Torati vizuri, walikuwa wamejua sheria. Amen. Lakini kile walichokosa ni uweza wa Mungu. Ndipo Yesu Kristo alitambua mawazo yao, akatambua akili zao, lengo lao, akawajibu kuwa munapotea kwa sababu hamjui uweza wa Mungu na neno. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tusipokuwa na neno